Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Klabu ya Simba Jumapili ya Mei 20 imefanya mkutano wake mkuu katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na wanachama kuridhia mabadiliko ya katiba ili kuruhusu wajumbe wa bodi ya klabu hiyo kuwa wanane katika kampuni. Aidha, uongozi wa klabu ya Simba umesema kwa sasa unafuta cheo cha katibu mkuu ikiwa ni utekelezaji wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo. Mwanasheria mkuu wa Simba Wakili Evodius Mtawala amesema matakwa ya katiba mpya ya klabu hiyo ambayo itaendeshwa kwa mfumo wa kampuni yanakiondoa rasmi cheo hicho. Wakili Mtawala ametoa ufafanuzi wa baadhi ya mabadiliko yaliyopo kwenye katiba ya Simba.
Simba Sports Club Company Limited, kampuni ambayo huu mfumo wote tumeshaupitisha. Sasa hivi ni utekelezaji kuweka katika nyaraka na kwenda kwenye kuendeleza. Sasa hii Simba Sports Club Holding Company Limited yenye hisa 51 ni ya nani na sisi wanachama tunahusika vipi? Simba Sports Club Holding Company Limited hii itakuwa ni kampuni ambayo haijihusishi na masuala ya kibiashara, haifanyi biashara. Kazi yake ni kuhold hizi share 51% kwa niaba yetu sisi wanachama. Sasa nani ni mwanahisa wa hii kampuni? Wanahisa wa hii kampuni itakuwa ni baraza la wadhamini ambalo litamiliki 99% ya hisa. Lakini kisheria hakuna kampuni ambayo ina mwanahisa mmoja, lazima wawepo wanahisa wawili. Sasa tuliumiza sana kichwa, nani tumwamini tumweke pale aweze kuwa mwanahisa wa pili. Tukaona kwamba katika hili baraza la wadhamini kila wakati lazima liwe na mwenyekiti. Kwa maana hiyo, mwenyekiti wa baraza la wadhamini atapata hisa 1%. Hapa naomba muelewe, hii hisa sio kwamba tumempa mwenyekiti au kwa sababu mwenyekiti wa baraza la wadhamini sasa hivi ni Profesa Kapuya, mheshimiwa. Sio kwamba Profesa Kapuya kama Profesa Kapuya anamiliki hizi hisa, hapana. Cheo cha mwenyekiti wa baraza la wadhamini kinamiliki hisa 1% kwa niaba ya baraza la wadhamini. Na tukishaongelea baraza la wadhamini, moja kwa moja tunakuwa tumeshaipata Simba Sports Club. Sasa mwenyekiti wa baraza la wadhamini atasaini mkataba ambao utaonesha kwamba yeye ile hisa 1% na kwenye katiba imeandikwa anaimiliki kwa niaba ya baraza la wadhamini.
Awali wanachama wa Simba wamemshangilia Waziri Dr. Harrison Mwakyembe wakati akitoa hotuba.